Dad, Daddy.
Pumbavu. Vaa nguo zako toka chumbani kwangu haraka. Toka! Sitaki kuona. Mjinga wewe.
Kwambie kitu Daddy. Kila mkulima anakula mazao aliyopanda katika shamba lake. Lakini nashangaa mkulima wewe unakataa kula mazao ambayo umevuna kwenye shamba lako mwenyewe.
Chumba cha baba Kato unafata nini? Wewe kabisa amekosa nini?
Shikamoo baba.
Uliniambia unakuja kupumzika hapa siku mbili siku tatu. Naona mawiki yanakatika. Nataka nijue una shida gani. Kama kuna tatizo lolote uniambie mimi nijue napambana nalo vipi.
Kwani baba, kuna kosa lolote mimi kuendelea kubaki hapa nyumbani kwetu? Au mimi sitaki kuishi hapa nyumbani?
Wewe sasa hivi ni mke wa mtu, uko mikononi kwa mtu. Hata kama unakuja hapa kwa ruksa ya mtu, ushatoka mikononi mwangu. Sasa jiandae uondoke kwako. Kama kuna tatizo lolote uniambie nijue nalikabiliana nalo vipi. Lakini bila hivyo, sasa hivi jiandae ufunge kila kitu urudi nyumbani kwako.
Nazarawichi wao, machozi ya katoto yanawaliza wengi kwenye misukosuko ya kishenzi. Katoto pole sana, katoto usilie bana, katoto pole sana, katoto usilie bana.
Hebu kaa.
Unavolia machozi yanaanguka chini.
Hivyo unatambua vizuri mimi ni nani kwako?
Ndio natambua. Ni dadi yangu.
Sasa kama unatambua mimi ni baba yako, kwa nini umekuwa kuonyesha tabia mbaya mbele ya macho yangu? Mimi ni baba yako. Kwa maana hiyo mimi ni mzazi wako. Kwa nini kila siku unafanya ujinga mbele yangu? Wewe sio binti mdogo sasa hivi. Umeshakuwa mkubwa na akili timamu. Unajua baya na zuri. Sasa nahitaji uishi kwenye wema na ubaya usiukaribie. Nakupa onyo. Leo ni mwanzo na mwisho kuendelea na tabia zako. Na endapo utakaidi kinachokizungumza, utamfuata mama yako alipo. Sitakuwa na mjadala. Mjinga wewe.
Baba, mimi siwezi kurudi tena kwa yule mwanaume. Na wala siwezi tena kuishi naye. Ni bora nibaki hapa hapa nyumbani kuliko kurudi tena kwa yule mwanaume. Kama talaka yangu aniletee hapa hapa nyumbani, nitaipokea.
Binti yangu Maya, Maya mwanangu, mbona mzee wako unanifunga funga namna hii? Unavohapa hutaki kurudi kwa mume wako? Yule mume wako, kumbuka mmefanya harusi kubwa sana na mmeishi katika kipindi kigumu kizito. Mmepata mtoto, mtoto kashakuwa mkubwa, binti mkubwa. Sasa leo unaposema urudi kwa mume wako, kweli? Mimi hili sikubaliane nalo. Ninachosema kama mimi baba yako, mimi kama mzee wako, sijaona baya la mume wako, naomba urudi nyumbani kwa mume wako.
Baba, ni heri nife, lakini sio kurudi kwa yule mwanaume.
Hawa watoto wa siku hizi wa 2000 wana shida gani hawa?
Babako yupo?
Ngoja nikamwangalia. Tena ukome kufuatilia wanaume za watu.
Haukuwa ugomvi mkubwa baba. Yalikuwa ni ugomvi wa kawaida kabisa ambao kila siku unatokea kwenye ndoa nyingi. Mimi nadhani najua ugomvi wa mke na mume unavyokuwa siku zote. Unakwenda unamaliza na maisha mengine yanaendelea. Ila nashangaa tu mwenzangu aliamua kuondoka, na mimi nikajua alivyoondoka labda anaondoka tu baada ya siku mbili atarudi. Lakini imekuwa kimya mpaka hivi leo. Sasa mimi kama mwanaume, na kwa sababu nampenda sana mke wangu, ikanilazimu nije kumfuata mke wangu baba. Siwezi kuishi mwenyewe. Kama unavyojua na mtoto pale nyumbani. Nataka nimfuate mke wangu tuendelee na maisha.
Sebo, kijana wangu, mke wako ameongea maneno machungu sana. Yaani ameongea maneno makali mno. Nikiwa kama mimi ni mzazi wake, nimejisikia uchungu mno. Sasa nilikuwa nakuombeni nyinyi kama wanandoa, mkae chini we na mke wako, mupate kuyamaliza haya matatizo. Kumbukeni nyinyi mna familia. Malaika wema hawawezi kuingia ndani ya nyumba yenu kama kuna matatizo. Wewe mwanaume, hawa wanawake wameumbwa sisi wanaume tuwaongoze. Kwa hiyo kubali kujishusha kijana wangu, muongoze ili matatizo yamalize. Haya sio matatizo, haya ni mapishano. Kwa hekima zako unavyokuona na busara zako, na imani kama hili litaisha.
Hapana baba. Sisi wenyewe hatuwezi. Bila hekima na busara zako hatuwezi kulimaliza hili. Hatuwezi kumaliza ugomvi wetu. Mimi nimekuja hapa nyumbani nikiamini wewe upo. Unaweza kutusaidia sisi kuwa sawa. Kwa tafadhali baba, usituache wenyewe. Naomba tusaidie ili mke wangu aweze kurudi nyumbani.
Maya, Maya, Maya binti yangu.
Sis, mbona umechafuka hivi? Ama umeingia kwa maji chafu? Shida ni?
Nimetoka kwa Sebo.
So amekupiga ama amekufanyia nini?
Yaani ni bora hata angenipiga. Nimeenda kwa Sebo. Nimefika pale kwake nimekutana na mtoto wake yule katoto. Nikamuuliza, babako yupo? Ananiambia ndiyo yupo. Nenda kamuite. Kaingia ndani, ile anarudi na maji machafu. Ndio unavyoona hivi. Kanimwagiani hapa unavyoona niko tepe tepe mpaka ndani. Kamaliza. Kanibabizia gete. Yaani nimemwangalia tu. Lakini dawa yake inachemka.
Sasa mbona anaonea mzee wake wivu wakati mamake hayuko? Ama ni mamake ndo amempanga?
Sasa ndo naanza kupata idea. Inawezekana. Yaani inawezekana kabisa kwamba yaani huyu mwanamke hashindwi kumpigia simu mwanae afanye alichokifanya.
We Katoto. Katoto.
Najiuliza Katoto anataka nini? Chumba cha baba Kato unafata nini?
Kwa nini umekuja kuoga chumbani kwangu?
Dadi, maji alikuwa hayatoki kule. Na hata hivyo nilikuwa nasikia joto sana, ndio maana nikaamua kuoga huko.
Sasa maji hayatiki nje uje kuoga chumbani kwangu? Kwani bomba sile ile?
Nilikuwa nahisi joto sana dadi.
Mtoto mpumbavu kabisa wewe. Sasa sikiliza nikwambie. Leo iwe mwanzo na mwisho kuja kuoga chumbani kwangu. Hebu kusanya takataka zako zote hizi, toka nje. Okota takataka hizo. Una adabu wewe.
Siku hizi imekuwa ngumu sana kunielewa Clara. Sijui shida nini.
Kwani hujui shida ni nini?
Ya. Ningekuwa najua singekuuliza Clara.
Okay. So first of all, I need money. Gas imeisha, stima imeisha, and then I need 40 Gs ya kutengeneza nywele.
Kwa sasa hivi sina kitu. Ila kuna mchongo nakusikilizia baadaye. Ukimachwa nitakufanyia chochote baby, kama zamani tu.
Then I guess ushajua jibu. Bye.
Dada, mbona umezubaa? Mzigo wako huu hapa.
Samani. Hayo matango nauza bei gani?
Matango haya madogo shilingi 700 700, haya makubwa shilingi 1000.
Basi naomba la 1000, lakini make sure unanipa kubwa kubwa.
Katoto haka, katoto kale, katoto kana mamlaka, katoto yule, familia inahuzunika sana. Liza nalia na Kevo anacheka.
Jumla shilingi ngapi?
Hapo inakuwa shilingi 5300.
Ah. Basi shika hii hapa, alafu nyingine nitakuja nikuletee baadaye.
Okay, sawa, haina shida.
Katoto haka,
Karibu tena.
Haya.
Haya.
katoto kale, katoto kana mamlaka, katoto yule, familia inahuzunika sana. Liza nalia na Kevo anacheka.
Wewe, nimesikiza stori zako venye unaongelea sistangu.
Kwanza nikusaidiaje? Au unataka nikufanye kama nilichomfanya sister yako?
Let me tell you, mzee wako ashapenda sistangu na hakuna kitu utafanya. Ameamua kumspoil. So kama wewe unaona anafaidi kuliko your mom, chukua kamba ujinyonge. Na siku moja sistangu atolewa kwenu, itabidi umuite mama.
Hebu nitolee ujinga wako hapa. Tena nenda kamwambia alokutuma. Mwambie hii dunia ni ndogo sana. Na hii vita haimuhusu mama yangu, inanihusu mimi na yeye. Kamwambie.
Sasa sikiza, hii vita si ya mamako na sistangu, wala si yako na sistangu. Hii vita ni yako na mimi, na nimeianzisha leo.
Nini? Wewe katoto Melissa amekosa nini? Mbona Rivana na Clara hawapatani? Katoto haka, katoto kale, katoto kana mamlaka,